It will be the first time our team go to the group stage of this competition, and I think it's the same for KMKM. And it's also a derby, so it's really important for us to play a good game and to be qualified. So we know that it will be really tough, really, really, really tough. So we prepare the game seriously in order to be qualified.
Sawa, ndugu zangu wanahabari.
I think I said it. I said that it will be really tough because it's a derby. And the derby, you know, everywhere in the world, the derby is always tough. Even in the table, when you are first against the last one, the derby is always difficult. So tomorrow, it's not only a derby, but also a game you can bring even KMKM, even Azam to the group stage for the first time. So all will be difficult. We have to be really, really ready to play this game, and mentally, it's not to be technically, physically, or tactically, but mental. The mental will be really important tomorrow.
Have the leaders of Azam told you what is the situation in a derby like this played in?
I have the chance in my life, my career, to play that kind of game, that kind of derby. I have the chance in a full stadium of about 100,000 people. So I know that kind of things, and I will listen to them, and I will give them also my experience. And I told you it will be really difficult, so we have to be ready mentally.
Thank you.
It's disturbed a lot. It's disturbed a lot, but it's also the same when you want to be a big team. When you are a big team, it's like that. You have to only some days to prepare your team. So, as you said, there are international players. If you are international players, I mean you have something must more than the other. So they have this capacity to learn fast, and I hope it will be okay. But it's a big point you said. It's a big point.
Yes.
My name is Daudi.
For me, as I answer the second part, I don't really feel the pressure. I don't really feel the pressure because for me, I like games. I'm happy when I'm in the pitch. So I tell my player to enjoy. That's the first word, the most word I tell them. They have to enjoy themselves in the pitch. They don't have to make the pressure. They just have to play as better as possible and don't have regrets. If you put pressure, I think you don't feel good. So I tell them to enjoy this game because the first time they can go to the group stage. So they don't have to have regrets after these two games. They have to give everything. And if KMKM is better than us, no regret. That's the most important. But you have to do all to be better than KMKM. The first one,
Challenge or advantage to face a team from the same region.
oh, speak slowly. My English is not very good. Sorry.
Okay.
Challenge or advantage? I don't understand really well. What does that mean? Explain a bit, please. I think it's the advantage is that the region will have one team in second stage, second group. But for us, it's the same. It's the same. We don't care. We don't care. We respect everybody. So we think KMKM is a good team, a very good team. And because they are in this region, they can be better than the other one in the other region. So we respect everybody.
And it's not an advantage or not. It's an advantage when you win, and when you lost, it wasn't an advantage. So we just have to be focused on ourselves, to respect our opponent, and to play the best football we can play. The most important in what you said is that we create a lot of possibilities and we concede less. That means we can improve. If you don't create a possibility to score, it's a big problem, big problem. But we create a lot of possibilities. So we have to go on like that to create a lot of possibilities. And according to what you said, if you come back, you can see that we score 2 goals by game, in each game. So if you are able to score 2 games in each game, I think it's not so bad. So if we score all the possibility we have, maybe this guy could score 10 goals in 3 games. But no, we still improving, we still working, and it's really important what you said. We are going to work in order to increase this ratio. Thank you very much for this question. It's one of our target and one of our one of reflection to bring our player to score more.
Last one question.
Kupita mchezo wa kesho. Tumeendelea kufuata maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi. Leo mazoezi yetu ya mwisho ili kujiandaa katika mchezo wa kesho ili tukamilishe mchezo dhidi ya KMKM. KMKM tunaheshimu, ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri na mpaka wamefikia hatua hii basi wana timu bora. Sisi kama wachezaji tunaenda kwa kuwaheshimu ili kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kama kawaida unajitambulisha jina na chombo chako, unauliza swali. Karibu.
Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kama nilivyosema awali KMKM wana timu nzuri na hasa tukicheza na Zanzibar na Bara, mechi kidogo inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunajua katika mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu sana, lakini sisi tumejiandaa kiakili pamoja tukiwa uwanjani. Advantage ipo kwa sababu hapa ni nyumbani, sio? Hapa ni nyumbani na mimi kama mchezaji nitashirikiana na wachezaji wenzangu ili kuonesha kitu na kuivusha Azam FC katika kuingiza katika group stage. Na sisi kama wachezaji tunalijua hilo na kiu yetu kubwa kwenda kuivusha Azam FC katika group stage, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo tumekuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani ili kuondoka na pointi 3. Wachezaji tumekaa na tunalijua hilo kwamba nguvu yetu kubwa sasa hivi ni katika hizi mechi mbili, ugenini na nyumbani. Lakini focus yetu kubwa kama wachezaji ni mchezo wa kesho, kwa sababu tunapopambana kesho kwa kupata matokeo ugenini, tunajua jinsi gani ya kwenda nyumbani ili kuimaliza mechi. Kwa hiyo tutaendelea kumsikiliza mwalimu ambaye anatuelekeza ili kuvuka katika hatua hii na kuweka historia katika klabu ya Azam FC kama mimi mchezaji pamoja na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo tumejiandaa hilo. Mwalimu IBENGE ameongeza kitu kikubwa. Yaani ameongeza kitu kikubwa na ametupa mbinu ambazo za mashindano ya kimataifa kabisa. Ndio maana mpaka ukafikia hatua tumefikia hatua hii ambayo hatujawahi kufika tangu klabu ianzishwe. Na imani kwa kupitia mazoezi ya leo tutaenda kufuata mbinu zake ili tuvuke group stage, ili tuweke historia pamoja na yeye. Kwa hiyo tunafurahi na tunasikia faraja kuwa naye.
Maswali mawili ya mwisho.
Mimi nawaomba sana mashabiki wa Azam FC katika mechi ya kesho wajitokeze kwa wingi ili kuja kuishangilia timu yao, kwa sababu wanapokuja kuishangilia timu yao sisi wanatupa nguvu ya kupambana na kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Sisi kama wachezaji wao tunawaahidi hatutawaangusha na kupambana zaidi.